Amos Makalla ameshiriki zoezi la usafi katika eneo la mbele la mzunguko wa hospitali ya rufaa Muhimbili, ambapo katika zoezi hilo wafanyabiashara waliojenga mabanda ya kudumu wameondolewa na kutangaza eneo hilo kuwa hatarishi na marufuku kufanya biashara yoyote. Hamisi Suleiman anaarifu.
Mmoja uliye na vitumbua, uliye na kila kitu chochote, tuseme eneo hili ni
Zungumza muda mfupi baada ya zoezi hilo la usafi, ambalo pia alipokea vifaa mbalimbali vya usafi kutoka kwa wadau, wamesema eneo hilo lilikuwa na msongamano wa wafanyabiashara ambao kimsingi wanaweza kuhatarisha maisha yao kutokana na magonjwa.
Nia yetu ni kwamba kuona kila Mtanzania anatafuta riziki zake katika eneo sahihi alilopewa akafanyie kazi. Riziki ipo mahali popote, lakini kwenye maeneo hatarishi na yale ambayo hamtakiwi, kwa kweli lazima tusimamie hilo.
Kwa mkuu wa mkoa, naomba sana sana, kwanza ili zoezi liwe endelevu, kwa sababu vinginevyo hichi ndio kitakuwa kitivo cha watu kuchukua magonjwa alafu mnayapeleka mitaani, alafu kila mtu huko mtaani analalamika, hali yangu sio nzuri, hali yangu sio nzuri. Kwa naomba sana tushirikiane.
Wajibu wetu sana kuhakikisha hali hii inadumu na hali hii inakuwepo. Siku zote kisichodumu hakijafanywa. Na sisi tunataka tumhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi wakazi na wadau wa eneo la Muhimbili tutahakikisha hali hii inadumu, hali hii inakuwa endelevu, na si tu usafi, tutazingatia kauli yake mbiu ambayo inalenga kufanya usafi na kubeautify.
Katika eneo la Mbezi Beach, mkuu wa wilaya Kinondoni alizindua zoezi la upandaji miti katika fukwe zenye urefu wa kilomita 42 katika wilaya hiyo, huku pia akiwataka wananchi wote kuhakikisha kila mwananchi anapanda mti mmoja ili kutunza na kulinda mazingira, lakini pia kukabiliana na ukame.
Tunaweza kupanda miti, na wito wangu ni kwamba kila mwananchi wa wilaya ya Kinondoni, leo tumezindua rasmi ikiwa na maana kwamba kila mwananchi wa wilaya ya Kinondoni walau apande mti mmoja, apande mti mmoja ili ikiwa njia mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaleta athari kwa namna moja ama nyingine. Hilo ndio lengo letu kubwa sana. Lakini
Manispaa ya Kinondoni kwa usafi kwa mwaka jana imekuwa ni ya manispaa ya tatu Tanzania nzima. Hiyo yote ni kutokana na juhudi ambazo hawa wananchi na viongozi wamekuwa wakifanya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.